Na Nyambu, naye mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Evelyn Langat. Kumbuka mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia taarifa zetu kwa mitandao ya kijamii. Mtandao wa Facebook ni KUTV Kenya na mtandao wa Twitter ni @KUTVKenya ama ukipenda @LPNanyambu. Basi tunaanza na taarifa kwamba masaibu ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu yamepata mwamko mpya baada ya wawakilishi wadi kutoka kaunti hiyo kupiga kura na kupitisha mswada wa kumng'atua gavana Waititu. Waititu amekumbwa na utata kuwa madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka. Chris Sambu na taarifa zaidi.
Baada ya vuta ni kuvute kwenye uongozi wa kaunti ya Kiambu, hatimaye giza limetanda kwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, wawakilishi wadi 63 wakipiga kura na kupitisha mswada wa kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti hiyo. Wawakilishi wadi wakizua madai ya utumizi mbaya wa mamlaka dhidi ya gavana Waititu pamoja na ukiukaji wa sheria katika utendakazi wa kaunti. Kadhalika, kwenye mswada wa kumng'atua mamlakani uliowasilishwa na mwakilishi wadi wa Ndenderu Solomon Kinuthia, Waititu anadaiwa kujihusisha na ufisadi pamoja na utoaji zabuni bila kuzingatia utaratibu. Kwenye mswada huo uliowasilishwa, gavana Waititu anadaiwa kuwaajiri wafanyakazi 600 bila kujumuisha bodi ya uajiri kwenye kaunti ya Kiambu, hivyo basi kushindwa kuwajibikia fedha zilizotengwa kuendeleza maendeleo kwenye kaunti ya Kiambu. Kitumbua cha gavana Waititu kilitumbukia mchanga mwezi Julai mwaka huu baada ya mwendeshaji mashtaka umma Nordin Haji kumfungulia mashtaka dhidi ya ubadhirifu wa shilingi milioni 580. Waititu aliweza kutiwa mbaroni pamoja na mkewe Susan Wangari kuhusiana na sakata hiyo ya ubadhirifu wa fedha. Hatimaye aliweza kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya ufisadi. Katika uamuzi wake, hakimu Lawrence Mugambi, Waititu alitakiwa kutojihusishwa na masuala ya kaunti pamoja na kuzuiliwa kurejea ofisini mwake. Spika wa kaunti ya Kiambu Stephen Ndicho sasa anatarajiwa kumjulisha spika wa seneti Ken Lusaka kuhusu kung'atuliwa kwa Waititu ili aweze kuita kikao kujadili madai yanayomkumba Waititu. Bunge la seneti baada ya kupokea ripoti hiyo litaweza kubuni kamati ya kufanya uchunguzi wa madai hayo ndani ya siku 10. Kulingana na utaratibu wa kumng'atua gavana uongozini, ikiwa madai yaliyotolewa kumng'atua yatafikia kiwango genzi, basi seneti itafutilia mbali hatua ya kumng'atua ofisini kikamilifu. Hata hivyo, ikiwa bunge la seneti litampata na hatia, gavana atahitajika kufika mbele ya kamati kujitetea. Ikiwa gavana hataweza kuungwa mkono na wengi wa maseneta, basi huenda akatimuliwa afisini, na ikiwa ataponea basi atasalia kuwa gavana, hivyo basi hawezi kung'atuliwa tena mamlakani kwa misingi sawia ndani ya miezi 3. Chris Sambu, Runinga ya KU.